Tunaye Helen Sisia, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Her Education Foundation. Kubwa zaidi atatujuza yeye ni mambo gani ambayo anayafanya kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii zetu. Helen, karibu.
Asante sana.
Habari.
Nzuri.
Helen, kuna ukawaida fulani hivi ambao watu wengi huwa wanaanzisha taasisi baada ya kuona jambo limetokea ndani ya familia au limemtokea yeye mwenyewe. Labda nikupe mfano wa hivi karibuni tu. Mwanamuziki na mwanasiasa maarufu hapa nchini Profesa Jay alianzisha taasisi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa figo kutokana na yeye kupitia jambo hilo. Hii taasisi ya kusaidia mabinti, wazo lilitokea wapi?
Asante sana kwa nafasi hii. Nilisajili taasisi hii kwa ajili ya kusaidia wasichana na hasa masuala ya mimba za utotoni kutokana na changamoto ambayo mimi binafsi ilinikumba. Kama wanavyosema wengi, tunafungua taasisi baada ya kuona tumepata sisi wenyewe experience au tumejionea ndani ya familia zetu au jamii, tunaona kuna changamoto.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilipata changamoto ya ujauzito nikiwa shuleni. Kwa hiyo nilipopata changamoto ya ujauzito nikajifungua salama, lakini baadaye nilipata fursa ya kurudi shuleni nikasoma mpaka elimu ya juu kwa maana ya chuo kikuu.
Okay. Okay.
Lakini nilivyomaliza nikaona hali inavyoenda kwenye jamii yetu kuna haja ya kuanzisha taasisi ambayo tutakuwa tunasaidia wasichana hasa hasa kwenye masuala ya mimba za utotoni, lakini pia kusaidia wale ambao wamepata changamoto ya mimba za utotoni waweze kurudi shule. Kwa hiyo ndio maana nikaanzisha taasisi hiyo ya Her Education Foundation.
How was it? Ilikuwaje? Ilikuwaje kwa kipindi ambacho ukiwa shule, kitu gani kilikupelekea mpaka ukapata ujauzito?
Kilichopelekea kiukweli nilikuwa shule ya sekondari.
Ulikuwa shule ya msingi, shule ya sekondari? Okay.
Yeah. Kilichopelekea sikumbuki vizuri, lakini kwa uelewa wangu wakati ule kiukweli nilikuwa sijui vitu vingi.
Okay.
Kwa wakati ule nasoma nilikuwa sijui vitu vingi. Yaani dunia ni kama ilikuwa imefungwa. Mimi najua tu kwenda shule, kusoma, kurudi. Masuala ya elimu ya afya ya uzazi nilikuwa sina, nilikuwa sijui kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo nilikuja kujifunza baadaye, baada ya kupata changamoto ndio nikaja nikakaa chini, kumbe inawezekana kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo nilikuja nikajifunza baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza nikakiri hapo ni kwamba moja ya kitu ambacho pengine kilisababisha na mimi nikapata hiyo changamoto ni kwamba nilikuwa sijui namna gani naweza nikajilinda. Yeah.
Okay. Mapokeo yalikuwaje nyumbani, marafiki, wenzako shule, jamii kwa ujumla, walipokeaje hali yako?
Kiukweli haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi kwa sababu kwanza nilikuwa napenda sana shule na wazazi wangu walikuwa wananijua. Napenda sana shule. Unajua yule mwanafunzi ambaye hataki kukosa darasani. Nilikuwa wakati niko level nilikuwa nasoma body nini day, naenda na kurudi. Naenda na kurudi, lakini nilikuwa hata kama nikijisikia vibaya kidogo sitaki kubaki nyumbani. Nikibaki nyumbani basi ujue nimezidiwa sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana shule. Kwa hiyo ilivyokuja kupata hiyo changamoto, ikaja kutokea la kutokea hivyo, kwanza haikuwa kitu rahisi hata kwenye familia mwanzoni ile kukubali kwamba imeshatokea, haikuwa kitu rahisi. Lakini baada ya muda kwenda, walikubaliana na hali na mwisho wa siku wakafanya mpango, familia yangu ikafanya mpango kwa maana ya wazazi, nikaweza kurudi tena shule, kwenye shule ya kulipia, sio shule ya serikali.
Sio shule ya serikali. Tutarejea hapo sasa mpaka ulipoenda kuanzisha taasisi hii na kazi kubwa ambayo unaifanya katika jamii. Twende mkoani Songwe ambapo tunaenda kuzungumza na afisa maendeleo ya jamii katika mkoa huo, Mendrad Dimoso. Kama unatusikia, habari za Songwe?
Nzuri, habari yako?
Salama sana. Labda uanze kwa kutuambia mapokeo yalikuwaje pale ambapo mlipopata takwimu za wanafunzi 194 kupata mimba ndani ya mwezi mmoja mkiwa kama afisa maendeleo. Mapokeo yenu yalikuwaje?
Mapokeo ni ya kushtusha, lakini si sana, kwa sababu kama unavyojua ile tafiti ilionyesha tangia mwanzo kwamba kitaifa kama mkoa tunaongoza kwenye eneo hilo la mimba za utotoni. Kwa hiyo ile ilikuwa inathibitisha ule usemo wa tafiti kwamba kweli tunaongoza. Kwa hiyo tulishtuka, lakini vile, kwa sababu tayari matokeo ya kitaifa yashazungumza kwamba tunaongoza kwenye hilo eneo la mimba za utotoni.
Sawa, sasa labda pia utueleze kama mkoa ni hatua gani ambazo mnazichukua ndani ya siku 21 ambazo amezitoa mkuu wa mkoa Daniel Chongolo kwa ajili ya kuwakamata hao wanaume waliohusika.
Nadhani yale yalikuwa maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na aliyatoa kwa kamanda wa polisi. Kama hiyo ni swala sasa za taratibu za kipolisi kufuatilia kuhakikisha kwamba watuhumiwa wote ambao wamewatia mimba wa mabinti wanakamatwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunasubiria zile ndani ya siku 21 kusikilizia polisi watakuja na ripoti wamekamatwa wangapi na nini sasa hatua itakayofuata, kwa sababu mkuu wa mkoa alishatoa maelekezo pale.
Sawa. Ukiacha hili ambalo limetokea sasa, ni kwa namna gani mmeanza
Safi, napenda leo. Safi, anaweza huko kwenye matunda maembe makubwa sana.
elimu labda katika jamii, yaani ni kwa namna gani mnahusika ili takwimu hizi zipungue ama pengine kuisha kabisa ndani ya mkoa wenu?
Sisi kama mkoa tangia kwanza kupatikana matokeo, hatua zilishaanza kuchukuliwa.
Mimi nitakataa hiyo.
Sawa, akikaa sawa tutaendelea naye Mr. Dimoso.
Naam.
Lakini
Nimemsikia Mr. Dimoso. Yeye inavyoonekana imemuuma hii vile alivyokuwa anazungumza tu, na hasa kuhusishwa mkoa wake na takwimu hizo, inaonyesha wana kazi kubwa na ngumu ya kuifanya ili lile swali ambalo litaka kumuuliza sasa aweze kwenda kulijibu ni kwa namna gani watarudisha hiyo hali. Labda turudi kwa Sisia. Kwa upande wako wewe ilikuwaje? Songwe kule kauli imetolewa, wanasakwa hao wanaume 194 waliowapa mimba hao wanafunzi. Kwa upande wako yule ambaye alihusika na kitendo hicho ilikuwaje?
Moja ya changamoto ambazo zipo kwenye jamii, kwa mfano ikitokea changamoto ya namna hii ambayo kama hivyo wasichana wamepata ujauzito, moja ya changamoto ni kwamba kuna ile kumaliza kifamilia.
Ndio.
Wazazi kwa wazazi wanamaliza kifamilia, labda let's say mtoto analelewa nini, na mimi ilikuwa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, turejee kwa Dimoso kule Songwe, naambiwa mambo yameanza kuwa mazuri. Swali langu lilikuwa ni kwa namna gani kama mkoa sasa mmeanza kuweka tahadhari ama kuchukua tahadhari na hali hiyo isiweze kujirudia kwa mara nyingine.
Kama nilivyosema awali, tangia pale ambapo ilitolewa ile taarifa na takwimu zile, mkuu wa mkoa ambaye amestaafu aliitisha kikao cha makamanda na RPC na makamanda akatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba kuanzia sasa kesi zote ambazo zinahusu watoto na nini zinashughulikiwa na kusimamiwa na zinafuatiliziwa. Lakini ukiachia hayo tu, sisi kama Songwe tumebahatika kuwa na wadau, lakini sisi wenyewe kama serikali tuna program ambazo tunazifanya ambazo zenyewe zinalenga kwenye mchakato huu wa kuhakikisha kwamba ifike mahala sasa tunapunguza ili tatizo kwa kuwajengea uwezo au mabinti. Kwa hiyo kuna program kadhaa ambazo zinafanyika za kuhakikisha malezi bora ndani ya familia, lakini pia kiachia malezi bora, basi hawa mabinti wanajengewa uwezo wa kiuchumi, kwa sababu mojawapo ambayo inazungumziwa ni la kiuchumi, kwa maana umasikini. Lakini pia ziko program kwa mfano nyingine zinazoendeshwa na wenzetu BBC Media Action ambazo zinazungumzia safari ya malezi. Wanaandaa vipindi na kupitia vipindi hivi basi vijana nusu saa baadaye wanajadili na kuwa na way forward ya kuona namna gani sasa wanaweza kukabiliana na changamoto za kifamilia. Kwa hiyo sisi kama mkoa nadhani hatua ni rahisi, lakini kutoka inakuwa inachukua muda, ni mchakato mrefu, lakini tuko katika hatua za kuanza kulishughulikia.
Sawa sawa. Siku 21 zitakapokamilika tutarejea Songwe kuja kuona ni wanaume 94 ambao tayari sheria imeanza kufanyiwa kazi ama bado kuna ambao watakuwa wanatafutwa. Lakini je, Ni nini hatma ya mabinti hawa 194?
Okay, nadhani sasa hivi kama unavyojua Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba mabinti ambao wanapata ujauzito wakishajifungua waruhusiwe kurudi mashuleni. Kwa tunachokitegemea kwa wale ambao watakuwa willing, nadhani utaratibu utazingatiwa kuhakikisha kwamba mabinti baada ya kujifungua wanafanyia utaratibu wa kurudi mashuleni ili waweze kuendelea na masomo yao kama wenzao.
Sawa sawa. Pengine Songwe inaweza kuondoka kabisa, kuondokana kabisa na changamoto hii ya mimba za utotoni? Na kama inawezekana, labda Songwe mnahitaji muda kiasi gani kuondoa kabisa changamoto hii?
Yaani hakuna swala ambalo haliwezekani, lakini sasa inategemea na swala lenyewe, kwa sababu kama unavyojua hili ni swala ambalo lina mambo mengi. Kuna masuala ya mila, masuala ya uchumi, kuna masuala ya ukatili na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinahitajika vifanyike ili tatizo liondoke. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeanza na hizo program, lakini pia kama unavyojua hata kitaifa kuna ule mpango mkakati wa makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya watoto. Kwa hiyo hivi vitu vyote tukifanya vizuri na sawasawa kwa kushirikiana pamoja, tunaweza kuipunguza kama sio kuitokomeza. Lakini ukiniambia nikupe muda inakuwa ni vigumu, kwa sababu ni mambo ambayo yako ndani ya tabia za watu, na kama nilivyosema kuna mila hapa zimeingia humu ndani. Masuala maskini unaweza kusema yes, inawezekana labda mkawasaidia watu kwa maana kwa masuala ya ujasiriamali, masuala ya vikundi na nini, wakajikwamua kiuchumi. Lakini kwa masuala ya mila wakati mwingine yanachukua muda kidogo. Kuna masuala ya ukatili nayo kama nilivyosema. Kwa hiyo ni swala ambalo siwezi nikalitajia muda, lakini inawezekana kabisa kuondokana na hii changamoto ya mimba za utotoni za watoto.
Sasa tunakushukuru sana na tunatakia muendelee kutoa elimu vyema sana kwa makundi haya ya mabinti.
Asante.
Anaitwa Mainrad Dimoso, ni ofisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Songwe, na tumepata overview yani muonekano mzima labda pengine na nini ambacho wanakitegemea kule mbele kwa mkoa huo wa Songwe. Lakini kuna mikoa mingine ambayo bado ina kazi kubwa ya kufanya kama ilivyo kwa Songwe, ikiwemo Ruvuma, Katavi, Mara pamoja na Rukwa. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika mikoa hii ili kuweza kuziondoa mimba za utotoni. Turejee studioni Helen. Half Education Foundation. Nini ambacho sasa taasisi hii inakifanya?
Kwa sasa hivi kwa sababu bado tuna uhaba wa rasilimali hasa fedha, kwa hiyo kwa sasa hivi wanasema hata kile kidogo unachokifanya unaweza ukaleta mabadiliko kwenye jamii.
Okay.
Kwa sasa hivi tukipata nafasi za kuzungumza namna hii tunazungumza, tukipata nafasi ya kushiriki na watu wengine kuweza kusukuma hili gurudumu tunafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya hiyo kazi ya kwamba tunahamasisha jamii ibadili mtazamo na kwamba wasichana wapewe elimu ya afya ya uzazi ili waweze kujilinda dhidi ya mimba za utotoni, lakini pia wale wanaokumbana na changamoto ya mimba za utotoni waweze kupata nafasi ya kurudi shule kama ambavyo serikali imeelekeza.
Na taasisi yako mpaka sasa ishawahudumia wasichana wangapi?
Tumefikia wasichana kadhaa, na ninaamini hata hivi tunavyozungumza hivi kuna watu wanatusikiliza, kuna wazazi wanafuatilia kipindi hiki, lakini pia tushazungumza hata kule Kibaha tushawahi kuwa na seminars na wasichana, hasa wasichana walioko shuleni na wasichana walioko chuo, kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya kujitambua na mambo ya namna hiyo.
Okay.
Sasa nini ambacho unakitamani? Wewe ni mkurugenzi wa taasisi hii ya Her Education Foundation, lakini pia umeshawahi kupitia changamoto hii. Nini ambacho unakitamani? Tunaona bado changamoto ni kubwa hapa nchini kwetu.
Kitu moja ya kitu ambacho nakitamani sana ni kione kwenye jamii ni kubadili mtazamo wetu. Natamani kuiona jamii ambayo Haina mtazamo wa kumuona msichana kama mtu ambaye hastahili elimu, kwa mfano elimu ya afya ya uzazi. Kwa sababu kilichopo sasa hivi kwenye jamii ni kwamba tunaona tukiwapa elimu ya afya ya uzazi wasichana ili wajilinde dhidi ya mimba za utotoni, tunaona tunawaharibu, tunaona kwamba sio kitu sahihi sana. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba moja ya sababu za mimba za utotoni ni wasichana hawana elimu ya kujilinda dhidi ya mimba za utotoni. Kwa hiyo ili uweze kutatua changamoto hiyo, maanake lazima ujikite kwenye sababu. Na mojawapo ya sababu ni hiyo. Kwa hiyo mimi natamani jamii tubadili mtazamo kuhusiana na hilo swala, na naamini tukibadili mtazamo na tukawapa elimu wasichana kuanzia kwenye familia, wazazi wazungumze na wasichana wao, wazungumze nao namna ya kujitambua, namna ya kujilinda dhidi ya mimba, lakini hata kwenye jamii kwa ujumla, kwa sababu sio swala la mtu mmoja wala la watu wawili kiukweli. Lakini pia mtazamo, kitu kingine ambacho natamani pia jamii ibadili mtazamo kuhusiana na wasichana ambao wamepata changamoto ya kupata ujauzito lakini wanatakiwa warudi shule. Sababu mtazamo uliopo sasa hivi ni kwamba waliopata hiyo changamoto ni kama vile wahalifu, hawastahili. Lakini sisi wengine tulipata nafasi ya kurudi shule, tukasoma, tukamaliza vizuri. Kwa hiyo
Na kuna zile dhana kwamba binti mpaka apate ujauzito akiwa shule amejitakia.
sio kweli. Sio kweli. Naweza nikasema hivyo, sio kweli. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Angalia tafiti zinavyosema kuhusiana na sababu za mimba za utotoni. Wewe mwenyewe utaona ni kwamba ni sababu ambazo ziko ndani ya jamii. Kwa mfano, hiyo elimu ya afya ya uzazi. Nani ambaye alipaswa ampe huyu binti hiyo elimu? Ni sisi.
Okay.
Umaskini. Umaskini upo kwenye jamii, lakini ukiangalia huo umaskini umetokana na kina nani? Ni sisi. Hatusimamii rasilimali zetu vizuri za nchi.
Yes.
Kila siku hela zinaibiwa, ripoti ya CAG inasema. Haya, na sababu nyingine ni ndoa za utotoni. Nani ambaye anaozesha watoto wadogo? Ni sisi. Kwa hiyo unakuta sababu nyingi ziko ndani yetu sisi ambao tunajitambua na ni watu wazima. Sasa unasemaje kama amejitakia? Kwa sababu zile sababu ziko ndani yetu sisi. Kwa hiyo sisi tukizishughulikia, tusipowezesha mabinti wakiwa wadogo, tukisimamia rasilimali zetu vizuri za nchi, tukapunguza umasikini, watu maisha yakawa na nafuu kuliko sasa hivi, tukiwapa mabinti elimu ya afya ya uzazi, hili tatizo litapungua na mwisho wa siku kuisha kabisa. Kwa hiyo sio kweli kwamba wasichana wanajitakia.
Kuna adhabu zile ambazo zipo kisheria kwa mwanaume ambaye amempatia binti aliye shule ujauzito. Unadhani zinatosha?
Adhabu zinatosha, lakini ninachoweza kusema kwenye hilo ni kwamba kama ambavyo nimesema mwanzoni, swala la mimba za utotoni ni swala ambalo linahitaji jitihada tofauti tofauti. Kuna adhabu sawa, lakini kuna sababu nyingine ambazo zinapelekea mimba za utotoni, nazo zenyewe zishughulikiwe, kama hizo za ndoa za utotoni, umaskini na elimu.
Kwa hiyo kwa wale ambao wamefanya kosa hilo kwa kufahamu kabisa na akapatiwa adhabu ya kisheria, unadhani inatosha?
Mimi nadhani inatosha, kwa sababu tumekuwa na hiyo adhabu miaka yote, si ndio? Lakini tatizo bado lipo, inabidi tujitafakari tena.
Okay.
Kwa hiyo ikiwezekana tuongeze adhabu.
Kwa sasa sheria inasema hivyo, kwa hiyo sisi tunaenda na sheria.
Au nyinyi wenye taasisi kama hizi wakati mwingine ndio ambao mnapeleka maoni katika bunge letu kwamba tunaona kama kutokana na takwimu hizi sasa wanaume wameshindwa kabisa kabisa kufata sketi za shule ambazo pia wameshindwa kuwashonea wake zao kule nyumbani kama wamezipenda sana.
Ni kweli.
Sasa labda tuwatoe huku, tuwape adhabu hizi waone kama zitakuwa kama wataendeleza jambo hili.
Ya, unachosema ni kweli, imekuwa ni changamoto sana, na kama adhabu itaongezwa pia ni sawa, lakini wakati pia tunaongeza adhabu, lazima pia tusisahau haya mengine, kwa sababu adhabu zimekuwepo miaka yote na changamoto bado ipo.
Changamoto.
Tunafanyaje?
Sawa. Helen, zaidi ya elimu nasaha kwa mabinti, taasisi yako inafanya nini zaidi?
Sisi sana sana ni kwenye masuala hayo hayo ya wasichana na elimu ya afya ya uzazi na masuala ya Changamoto za mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Tunashirikiana na mashirika mengine kuhakikisha kwamba wasichana waliopata changamoto ya ujauzito wanarudi shule. Tunapaza sauti, tunaita, tunadai mabadiliko labda ya sheria ya ndoa pia kwa ushirikiano na mashirika mengine pia. Kwa hiyo ni kuhusu sana sana ni wasichana na mambo ya elimu.
Okay, mnapazaje sauti kama hivi mnavyopaza? Imewafikia kule sasa wananchi na wale ambao wenye changamoto hiyo? Yaani nataka kufahamu ni kwa namna gani wanawafikia, au mkishamaliza elimu tu basi mengine wafate wao wenyewe,
Kuwafikia wakina nani?
hao ambao sasa wamepitia hiyo changamoto, mabinti, binti ambaye sasa amepata hiyo changamoto kama tuliizungumza kwenye mada hapa, wanaifikiaje taasisi yako? Au amepata tu elimu inatosha, mengine afate mwenyewe?
Hapana, kusema wafate mwenyewe ni kitu ambacho ni kigumu kiukweli. Na kama nilivyosema kwamba hizi changamoto ni changamoto ambazo hazihitaji mtu mmoja, zinahitaji watu wengi ikiwemo serikali na wadau wa sekta binafsi. Kwa hiyo kwa mfano mashirika yasiyokuwa ya kiserikali sisi tunafanya kwa nafasi yetu, kwa mfano kutoa elimu, lakini pia yapo mashirika ambayo yapo mpaka vijijini yanakutana na wasichana na sisi tushawahi kukutana nao, tunafanya pale ambapo tunaweza, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi tukafanya yote tukamaliza. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana pamoja na kila mmoja wetu.
Okay.
Sawa sawa. Helen, hakika mnafanya kazi nzuri sana katika jamii.
Asante.
Na bila shaka unajua kuna zero malaria, kuna zero HIV AIDS, mipango ipo na ni endelevu. Na pia tumepata kuisikia vyema sana bajeti kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum iliyosomwa na Waziri Dorothy siku ya Ijumaa pale bungeni. Mambo haya yamegusiwa, lakini kikubwa zaidi ambacho jamii inakihitaji ni elimu, na ninyi ndio watu ambao miongoni mwa wale ambao wanatoa elimu katika jamii zetu. Mimi nikusihi tu usiache kwenda kuwagusa mabinti wa shule za msingi, kwa sababu mtoto wa darasa la 3, la 4, la 5 akipata ujauzito changamoto ni kubwa zaidi hata kuliko yule wa kidato cha 3.
Ni kweli.
Sasa kwa kumalizia, mimi natamani uzungumze na binti mwenyewe. Mwambie adha ambayo wewe uliipata na hutamani binti mwingine yoyote aipate.
Mimi ningependa niwaambie wasichana ambao wananitazama sasa hivi na kunisikiliza ya kwamba watumie muda wao mwingi kuweza kutafuta elimu, wasome kwa bidii, lakini kwa sababu wao ni wasichana na wamekuwa, basi watafute, wana haki pia ya kupata elimu ya afya ya uzazi. Watafute vituo vya afya popote vilipo karibu yao. Sasa hivi tunajua zahanati zipo karibu kila kijiji. Waitafute elimu ya afya ya uzazi wakapate kujifunza ili waweze kufahamu namna ya kujilinda dhidi ya mimba za utotoni, ili mwisho wa siku wasiweze kukatisha ndoto zao. Lakini pia hata wale ambao wamekutana na changamoto ya ujauzito, mimi naomba niwaambie kwamba hapo sio mwisho wa ndoto zao, wana nafasi nyingine, kwa sababu sasa hivi serikali imeruhusu wasichana warudi shuleni. Kwa hiyo wana nafasi nyingine, wanaweza wakaanza kutafuta taarifa kuanzia kwenye serikali zao za vijiji kuhusiana na utaratibu ambao unatumika kuwarudisha wasichana ambao wamepata changamoto ya ujauzito ili waweze kurudi shuleni na wakaweze kutimiza ndoto zao. Asante.
Sasa shukrani, umeongea vizuri sana Helen. Hata kama ingekuwa ni mimi ni binti niliokuwa nyumbani na nina mwanangu namnyonyesha, hakika ningekuelewa. Anaitwa Helen Sisia, ni mkurugenzi wa taasisi ya Her Education Foundation, na tumezungumza naye hapa kuhusiana na elimu kwa watoto mabinti kuhusu mimba za utotoni. Lakini pia tumezungumza na ofisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Songwe Mendra Dimoso kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mkoa wao wa Songwe.